Mimi nitazungumzia kuhusiana na siku hiyo ikoje. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mmoja katika masiku aliwaambia masahaba zake, na ndo alikuwa akiwaambia umma kiujumla, akasema innakum, hakika nyinyi, tuhsharuna yawmal qiyama, mtafufuliwa siku ya kiyama. Hakika nyinyi umma wangu na nyumati zingine zilizopita tutafufuliwa siku ya kiyama. Yani yuhsharu nnasu yawma alqiyama, watu wote watafufuliwa siku ya kiyama, hufatan, wakiwa hawajavaa viatu, wako peku, hawanavyo viatu. Tena uratan, wako uchi, hawana mavazi. Na si tu bas, tena gharla, wakiwa hawajatahiriwa. Watu wote watafufuliwa wakiwa na hali ya namna hiyo siku ya kiyama. Wote tutafufuliwa hivyo, tukiwa hatuna viatu, tukiwa tuko uchi na tukiwa hatujatahiriwa, wote tutafufuliwa katika hali ya aina hiyo. Mama Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, moja katika masiku alisoma aya inayopatikana katika Suratul An'am aya 94. Mwenyezi Mungu anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika mmetuijilieni mkiwa peke yenu kama tulivyowaumbeni mara ya kwanza. Si mali zenu mlizokuwa nazo duniani, wala si watoto wenu mliokuwa nao, wala si wake zenu, wala si vyovyote katika vile vya thamani ambavyo mlivimiliki duniani. Vyote mtaviacha, vyote mmeviacha, mmekuja peke yenu kama mlivyozaliwa, kama mlivyoumbwa mara ya kwanza. Mama Aisha radhiallahu anha alipoisoma aya hii alipatwa na aibu, aliona ni kitu cha ajabu. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamuuliza mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna rijala wan nisaa yuhsharuna jami'an yawma alqiyamati aura. Yani ya Rasulullah, wanaume na wanawake wote tutafufuliwa siku ya kiyama tukiwa uchi. Ya Rasulullah, itakuwaje? Si itakuwa ni kutizamana, hawa watawatizama hawa na wale watawatizama, si itakuwa ni kutizamana? Sasa ya Rasulullah, itakuwaje? Wakati Aisha anayezungumza hayo kumhoji mtume, katika zama zake ilikuwa ni aibu mtu kukaa uchi kwa walio na dini na wasiokuwa na dini. Lilikuwa ni jambo la aibu sana mtu kukaa uchi. Tena ni jambo ambalo lilikuwa linakemewa katika jamii, tofauti na mazingira yetu sisi ya leo. Mabinti wa Kiislamu wanaona kukaa uchi ndiyo kwenda na nyakati, tena bali ndio maendeleo. Lakini mama Aisha alistahajabu akamwambia, ya Rasulullah, itakuwaje? Sitakuwa ni kutizamana ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamjibu mama Aisha akamwambia Aisha, siku hiyo likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yu'ni, kila mmoja atakuwa na jambo lenye kumshughulisha yeye na nafsi yake. Yani siku hiyo ya kiyama hakuna yoyote katika binadamu atakayepatwa na wazo hata kwa bahati mbaya ya kwamba amtizame fulani na fulani na fulani wakoje katika maumbile yao. Hakuna atakayepata wazo la namna hiyo hata kwa bahati mbaya. Wote watakuwa wanashughulishwa na nafsi zao, wote watakuwa, kila mmoja atakuwa analia na nafsi yake. Hivi leo utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja atakuwa ni nafsi nafsi nafsi. Mtume akamwambia, la yandhuru rijalu ila nisai wala nisau ila rijali. Akamwambia Aisha, siku hiyo haitowezekana wanaume kuwatizama wanawake na wala haitowezekana wanawake wakawatizama wanaume. Kila mmoja atashughulishwa na nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo itakavyokuwa siku ya kiyama. Nisikiliza kwa makini. Tunapozungumzia kiyama, mtu anaweza akafikiria kiyama kiko mbali sana, lakini wallahi hapana, kiyama kiko karibu kuliko unavyofikiria wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri, Jua lilivyobaki kidogo alafu lichowee lizame, Mtume akawaambia maswahaba zake, akawaambia jamani, hakujabaki katika umri wa dunia yenu hii alafu dunia ifike kiamani. Hakujabaki katika umri wa hii dunia alafu dunia iishe, isipokuwa ni kama lilivyobaki lile jua kidogo alafu lizame. Akawaambia na dunia yenu hii, na hii dunia hii ndivyo ilivyobaki hivyo, yani imebaki kidogo alafu dunia ifike kiamani, alafu dunia iishe, kiama kisimame. Na dunia ndivyo ilivyobaki, kama ilivyobaki siku yenu hii ya leo, alafu siku iishe. Weka swali hapo. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiyazungumza haya katika zama zake hizo, mpaka leo ni takriban miaka 1435 au zaidi hata ya hapo, wakati Mtume anasema maneno haya. Sasa kwa kipindi hicho, kama ndo dunia ilibaki hivyo kiasi kidogo hicho, kwa mfano Mtume alioutoa kwa kipindi hicho ndo dunia ilikuwa imebaki hivyo, je hivi leo? Je hivi leo kimebaki kitu gani? Kimebaki kitu kidogo sana eti. Ni kitu kidogo sana kilichobaki, alafu dunia ifike kiamani. Maswahaba radhiyallahu anhum, nataka nihitimishe mazungumzo yangu, wao kwa ule wingi wao wa kufikiria kiyama na kufikiria siku ya mwisho, walikuwa wanashughulishwa sana na jambo hili la siku ya kiyama. Na ndio maana hata Qur'ani kuhusiana na siku ya mwisho, Qur'ani imezungumzia sana hili neno yaumul akhir. Neno hili, neno yaumul akhir ambalo linakuwa na maana ya siku ya mwisho, siku ya kiyama. Neno hili limetajwa katika Qur'ani mara 27. Hivyo basi ni mara chache sana mtu kufungua katika peji ya Qur'an au akasoma karatasi nzima ya Qur'an alafu asikutana neno linalosema yaumul akhir. Ni mara chache sana. Na siku zote Qur'an inaposhughulishwa na kutaja kitu kwa wingi hivyo, huwa inaonyesha umuhimu na mazingatio na uzito wa siku hiyo ya kiyama. Maswahaba radhiallahu anhum siku hii ilikuwa inawashughulisha sana. Ilifika mahala maswahaba katika maisha yao ya siku zote walikuwa wanakula ili waishi, wakipata nguvu wafanye ibada. Maswahaba walikuwa wanaishi hivyo, tofauti na sisi hivi leo. Ndugu zangu katika imani, sisi tunaishi, yani sisi tunakula ili tuishi, tunaishi ili tule, na kwa sababu tunaishi ili tule na hatukifikirii kiyama, hatufikirii siku ya mwisho, siku ya kiyama hatuifikirii. Ndio maana unakuta mtu yuko tayari hata kuiba ili ale, haoni kama ni ajabu eti, na ni Muislamu. Mtu yuko tayari hata kusema uongo ili ale. Mtu yuko tayari hata kumtolea mtu mwingine ushahidi wa uongo ili ale. Kuna watu wamefungwa mahakamani kwa kesi hata usizozijua. Mtu amehukumiwa hata miaka 10, miaka 20, wengine wamehukumiwa hata maisha. Mtu amemtolea mtu ushahidi wa uongo ili ale. Mtu yuko tayari hata kudhulumu ili ale. Mtu yuko tayari hata kuua nafsi ya mtu mwingine ili ale. Kwa sababu gani? Hafikirii kiyama, hafikirii kwamba kuna janna, hafikirii kwamba kuna mizani, hafikirii kwamba kuna moto. Na kwa sababu ya kuto kuyafikiria haya, ndio maana mtu anaishi anavyotaka kwa kuona kwamba kiyama kiko mbali. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja airejee nafsi yake. Kila mmoja airejee nafsi yake. Je, hapa nilipo ikatokea mathalan nimekufa kwa haya niliyoyafanya, je, nina cha kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.